Chama cha DCP Rigathi Gachagua sasa anasema ni shinikizo yake iliyowasukuma Rais William Ruto na naibu wake Profesa Kithure Kindiki kurejea kwenye ngome zao za kisiasa. Gachagua anasema wawili hao wameyatelekeza maeneo wanakotoka na ziara zake ndizo ambazo ziliwatoa usingizini. Gachagua aidha anasema kwamba chama chake cha DCP hakitakubali mpangilio wa kugawana ngome, yaani zoning, ila tu kwa wadhifa wa urais. Aidha, naibu kinara wa DCP Cleophas Malala anadai kwamba kuna njama ya kumpaka tope inspekta mkuu wa polisi Douglas Kanja ili kung'atuka ofisini kabla ya uchaguzi ujao. Alan Ochanda anaarifu zaidi.
Kinara wa DCP Rigathi Gachagua anaendeleza shutuma na makombora ya kisiasa dhidi ya aliyekuwa bosi wake Rais William Ruto. Gachagua sasa anadai rais na naibu wake Profesa Kithure Kindiki kwa miaka 4 wameyatelekeza maeneo watokako kimaendeleo, na wamegutuka tu alipoanza ziara zake maeneo hayo.
I have confined William Ruto back home. He is struggling at home. Nimeenda hapo nimeongea na Wakipsigis wote wameingia DCP. Anakimbia huko kesho. Naye Soprano nimeconfine yeye Tharaka. The rest of Kenya yote tutafunga.
Gachagua amekuwa mbioni kukiimarisha chama chake cha DCP na hii leo amevuna pakubwa baada ya wabunge watatu waliochaguliwa kupitia Jubilee jijini Nairobi, mbunge wa Kamukunji Yusuf Hassan na wenzake Amos Mwago na Mark Mwenje wa Starehe na Embakasi West mtawalia, kando na wenye viti wa matawi 14 kugura chama hicho na kujiunga na DCP, huku wakipuuzilia mbali matamshi ya waziri wa afya Aden Duale kuhusu jamii ya Wakikuyu.
Kwa hivyo hao watu wanaozungumzia fitina, chuki ya kikabila, kutukana makabila mengine, hatukubali. Mimi nalaani watu hao, sikubali kama kiongozi kwamba tutumie wakati wetu kutukana makundi mbalimbali mbali na makabila mbalimbali mbali. Na hakuna tofauti, hakuna fitina, hakuna vita baina ya Wakikuyu na Wasomali.
Mimi nataka niambie huyu mtu anaitwa Aden Duale, wewe endelea kuiba pesa ya SHA ukiwa na William Ruto na kujaribu kugonganisha Wakikuyu na Wasomali. Hatuwezi kubali. Na mimi nataka kuambia jamii ya Wasomali, Wakikuyu ni marafiki zenu.
Gachagua akisema uimarishaji wa DCP utaendelea na kuwa hawatakubali mpangilio wa kugawana ngome za kisiasa, yani zoning, huku wakiibua madai ya mpango fiche wa kumpaka tope Inspector Jenerali wa Polisi Douglas Kanja ili ang'atuliwe kabla ya uchaguzi mkuu ujao.
Mimi nataka niseme hatutaki mambo ya zoning. Kila chama iweke candidate pahali inasikia iko na umaarufu. Sisi kama DCP tuko na umaarufu kote katika Jamhuri ya Kenya na tutakuwa na candidates kila pahali.
Muungano wa upinzani unapozidi kuweka mikakati ya kuhakikisha unazuia kusambaratika kwa vyama tanzu vyake, chama cha DCP chake Rigathi Gachagua kinasema kamwe hakitakubali kugawanya kwa ngome za kisiasa maarufu kama zoning, msimamo ambao huenda utifue makabiliano makali baina ya vyama tanzu vya upinzani. Alan Ochanda, KTN, Nairobi.
Naam, tusalie katika siasa mtazamaji.